And 21, chapter 21 verse 1 to 24. Hapo ndio tunaenda kuangalia ujumbe wetu leo, ujumbe ambao utaokoa wengi. Yeah. First King chapter 21 verse 1 to 24. Kabla tuende kusoma, nataka nikaribishe wale ambao mnatupata mkiwa mbali, nchi za mbali, hapa Kenya na kule kwingine nchi za mbali, kwamba hapa tupo kanisani Mountain of Disciples Ministry, mahali ambapo tunaabudu Mungu katika roho na kweli. Na kwa mkesha wa leo, naomba kule mnanitazama nyinyi nyote, kuniona kule mnaenda kuniona, basi mkaponywe na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai kupitia kwa hili neno. Uchawi kupitia kwa nyayo zenu kule mlipitia kwa wachawi na wanganga mkatekwa nyara, kwa jina la Yesu Kristo mtegemee kupona. Na kwa hivyo tukasome pamoja, wale mnaningojea sana masaa kama haya. Ni kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza 21 1 to 24. Ujumbe wetu siku ya leo unasema ya kwamba ujumbe wa Yezebeli utamgeuka mwenyewe. Ujumbe wa Yezebeli utamgeuka mwenyewe. Huo ndio ujumbe wetu siku ya leo. Nataka twende tukasome kwa haraka. Maandiko inasema, ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu, lifanye shamba la boka, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo nzuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Mstari wa 3, Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana aapishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake na moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Nabothi Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli, nikamwambia unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi, mimi nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akasitia muhuri yake, akasipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Nabothi. Mstari wa 9, akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Nabothi juu mbele ya watu, mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje kampige kwa mawe ili afe. Mstari wa 11, wale wazee wa mji wake na walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake wakafanya kama Yezebeli alivyowaagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizowapelekea. Wakapiga mbiu ya watu kufunga, wakamwekea Nabothi juu mbele ya watu. Na hao watu wawili watu wasiofaa wakaingia wakaketi mbele yake. Wale watu wasiofaa wakamshuhudia Nabothi mbele ya watu, wakasema, Nabothi amemtukana Mungu na mfalme.
Ndipo wakamchukua nje ya mji wakampiga kwa mawe hata akafa. Wakampelekea Yezebeli habari, wakasema, Nabothi amepigwa kwa mawe, amekufa. Ikawa Yezebeli aliposikia ya kwamba Nabothi amepigwa kwa mawe na kufa, Yezebeli akamwambia Ahabu, inuka ulitamalaki shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli alilokataa kukupa kwa fedha, maana Nabothi ako hai lakini amekufa. Mstari wa 16. Ikawa Ahabu aliposikia ya kwamba Nabothi amekufa, akaondoka aliteremkia shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli ili alitamalaki. Mstari wa 17. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akae katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu la Nabothi, ndiko alikoshukia ili alitamalaki. Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilamba damu ya Nabothi, mbwa watailamba na damu yako, naam damu yako. Mstari wa 20. Ahabu akamwambia Elija, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Mstari wa 22. Kisha nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya, kwa ajili ya chukizo ulilonichukiza hata kunighadhabisha ukawakosesha Israeli. Tena Bwana alinena habari za Yezebeli akisema, mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli, mtu wa nyumba ya Ahabu. Apaye mjini mbwa watamla, na yeye apaye mashambani ndege wa angani watamla. Baba, nakushukuru ni kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha inaenda kugeukia wale ambao walitaja maneno kuhusiana na watumishi wako siku ya leo, kwamba Bwana wa mabwana, maneno yale Mungu shie milele Yezebeli aliandika na akapea wazee kwa ajili ya mtu ambao Bwana hakuwa na hatia, ameachiwa mali yake na baba, lakini Mungu shie milele Bwana, watu wawili hawa wasiopaa wakainuliwa ni kwa sababu Yezebeli na mzee wake walikuwa wameona kwamba wachukue ile shamba. Lakini leo Jehova Shama, mtu wa kuonewa, chochote kile kimechukuliwa kwa njia ambayo haifai. Bwana wa mabwana, nasema Bwana, kila roho ambayo ilitumika Bwana inaenda kugeuka na kurudi kule ilitoka. Sante ni kwa maana Bwana unaenda kutenda jambo jipya katika mkesha wa leo, na ni kwa jina lako Yesu tuomba tukiamini.
Amen.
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 Pigia Yesu makofi.
Amen.
Ujumbe tumesema ya kwamba ujumbe wa Yezebeli utamgeukia mwenyewe. Sema amen.
Amen.
Maandiko inasema kwamba kulikuweko na mtu aliishi akikaa peke yake, maana Biblia haitaji mtu alikaa na yeye, lakini mtu huyo anatajwa kwamba alikaa peke yake na alikaa katika shamba moja, alikuwa ameachiwa na baba yake, akaachiwa urithi na akaambiwa, hapa hakuna kampuni mtaenda kufanya kazi, Nabothi ukakae hapa, sababu wewe Nabothi, mimi nikiangalia naona nimekuachia urithi. Na Nabothi wa kwanza si Nabothi wa pili kama wewe siku ya leo. Maana Nabothi wa kwanza watu walienda wakakaa kwa meza fulani, yani nasema Yezebeli na mzee wake King Ahabu wakakaa chini na wakaelewana kuchukua shamba na kuua mtu, maana wakapata ile shamba. Na maandiko inasema mzee huyu wakati alikuwa akiulizana na Nabothi kwa ajili ya ile kazi ama ile shamba, maandiko inasema ya kwamba wakati alikuja kwa Nabothi alimuuliza Amuuzie ile shamba ama amumbadilishie na ingine. Maana kuna watu wa kubadilisha baraka za watu. Mtu atakuja kuangalia aone unaendelea vizuri, lakini anakuja anabadilisha baraka zako, anakupatia mambo mengine yenye haikuwa ni yako. Maisha inabadilika. Maana shamba ile Nabothi alikuwa apewe na King Ahabu inaweza kuwa si shamba ya kutoa matunda kama yale King Nabothi alikuwa anaitoa pale katika ile shamba aliachiwa. Lakini huyu mfalme anataka kumgeuzia lugha, anataka kumbadilishia shamba hiyo, ampatie ingine ama ampatie shamba. Naye akamwambia hapana, kulingana na desturi zetu na vile tumeachwa na mababa zetu ni kwamba hatuwezi kuachilia. Na Yesu anasema shika sana kile ambacho uko nacho, maana watu wengi wanakitamani kuchukua. Sema amen. Kile ambacho umeshikilia sana, anasema ushike sana, kama vile Nabothi alishikilia mpaka akaenda katika kaburi.
Yes.
Biblia inasema mzee huyu na akaja akiwa amekasirika, maana ametajiwa maneno na ni mfalme. Kwani huyu mfalme, mbona mtu huyu amenidharau? Mtu mkubwa akitaka kuchukua sehemu fulani atachukua ni kwa sababu ako na uwezo, ako na maaskari, ako na uwezo. Lakini masikini ataambiwa na wewe utoke hapa uende. Tukiwa kule KPH huko, watu walikuja wakatuambia huku si kwenu, ni kutoka. Watu wakapoteza mali, watu wakapoteza na mbodhi wale walikuwa huko, tukauliwa tukatoka. Sababu ngali hatukuwa na uwezo. Basi King Ahabu alipokuja akiwa na yale maneno katika moyo wake, Biblia inasema ya kwamba alienda tu kama moyo wake umehuzunika, na akaenda akapanda kwa kitanda chake akajilaza hapo akiwa amekasirika, na hata akakataa kukula chakula cha mfalme. Yezebeli mke wake alikuwa amemwandalia chakula, na akijatajwa ni nyama ama ni nini, lakini ni chakula alikataa kukula. Yezebeli akamuuliza, mbona leo naona roho yako haiko sawa sana? Mbona naona uko na mawazo mabaya? Mbona naona unajihurumia? Akamwambia ni kwa sababu ya Nabothi. Nimetaka hii shamba iko pale lakini amekataa nayo. Akamwambia wewe amuka ukule. Wanawake wanajua kupembeleza wazee wao. Ukiona mzee anakataa chakula, kwanza unamuuliza ni nini imekuwa, anakuelezea mambo kadhaa hapo. Nimekosana na ule, nikapika pale, akamwambia basi wewe amuka tu kule. Umeoga kwanza? Lakini hiyo haiko kwa Biblia. Hakuulizwa kama ameoga. Pigia Yesu makofi. Ni wangapi tuko pamoja? Ishara ya mkono. Piga shangwe na vigelegele. Akamuuliza akamwambia basi tulia, tulia, tulia. Sema amen.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba mke wake akamwambia basi wewe tulia, shamba hiyo tutachukua, kwani wewe ni mfalme. Akauliza swali pale, mzee wake akapata nguvu, akajua kweli mimi ni mfalme na hakuna mtu hapa anaweza kuongea kama naongea. Mfalme akiongea watu wote wananyamaza. Akamwambia amuka ukule, nitakuonyesha vile shamba tutachukua, nitakuchukulia mimi mwenyewe. Na mzee alipoamka, mama akachukua kalamu aandike barua, akaandika akasema ya kwamba unajua mtu huyu anaitwa Nabothi anaandikia wazee, maana wazee walikuwa wanakaa chini wanaangalia mtu huyu, wanaenda wanamkapet. Maandiko inasema kwamba watu wanaenda wamemkalia chini waongee mambo yake, lakini sisi kama Waswahili tunasema ama Wasungu tunasema kumkapet. Wakakaa Kwanza Nabothi ni nani kwa mfalme King Ahabu? Biblia inasema ya kwamba alipoandika, akaandika barua ilikuwa kali sana, barua ya uongo, maana kutoka zamani Yezebeli na King Ahab walikuwa watu wa kuabudu masanamu, watu walikuwa wanaabudu miungu mibaya, na ndio naona wanachukuana wao watu wawili na wanajuana na anaandika barua akasema, inueni watu pale ambao watakuja kukilisha kule kukili ya kwamba mambo ya uongo, maana wao wamekaa katika nyumba za uongo. Sema amen.
Amen.
Wainue mtu baada ya kupata hii barua, wainue watu wangapi? Watu wawili wa kumkilisha huyu mtu Nabothi mbele ya wazee kwamba amemtukana mfalme na amemtukana Mungu. Na barua ikaenda. Wakati barua ilienda, wazee walipokea na wakashtuka sana. Nabothi huyu ni kwa sababu ako na shamba, anatusi Mungu na anatusi mfalme. Basi hapo hapo wakainua watu wawili sawa na vile barua ilikuwa imeandikwa. Watu, maandiko inasema watu wasiofaa, watu hao wasiofaa, yani watu ambao ni wakukilisha mtu maneno ya uongo. Nabothi akaletwa katikati, akawekwa juu zaidi mahali, na wakakaa hapa watu wawili wasiofaa wamukilishe uongo, ndio watu wale wengine wa mataifa wasione kweli mtu huyu ameuliwa bure, lakini ni mtu mali yake inaondoka.
Yes.
Kuna mtu mali yake inaondoka, maana kuna watu wawili wameinuliwa wakukilishe, wakilia kwamba mali hii si yako na hii kazi si ya kwako. Biblia inasema ya kwamba wazee walipopokea hiyo barua wakasoma na wakamleta mbele, wakazungumza hayo maneno yote yaliyokuwa katika barua, na wakachukua mawe wakampiga kule mjini, wakamuua. Nabothi masikini ya Mungu akaanguka. Mimi sijui kweli mtu akikurushia mawe, we uko mbali. Mtu akikurushia mawe ya kungonge mawe na anachukua vitu zako, sijui unaweza ukasikiaje? Biblia inasema ya kwamba wakamkilisha kwa uongo. Nabothi atuambiwe maneno yale alikuwa anaongea, maana Nabothi alikaa tu akinyamaza, lakini watu wasiofaa ndio waliongea kwa niaba ya Nabothi, ndio shamba likapate kuondoka. Masikini huyu akauliwa, lakini Mungu anajua mahali unakaa, maana mfalme huyu alikuwa anakaa Samaria. Na wakati kitendo hiki kilifanyika, maandiko inasema na Mungu akatumana akamwambia Elijah Mtishbi, we shuka haraka, maana nimeona kuna watu, kuna mfalme pale amefanya mambo mabaya sana, na mfalme huyu anakaa Samaria. Kwani Mungu anajua mahali tunakaa. Sema amen. Na anajua kusafiri kwako, anajua mahali unalala.
Amen. Yes. Yes.
Wakati watu wamesema Mungu amenisahau, Mungu hawezi akakusahau, maana alikuwa anajua King Ahab anakaa Samaria.
Yes.
Kamwambia Elijah, shuka haraka, kutana na yeye, maana amemuua Nabothi, achukue shamba. Enda umwambie ya kwamba amejiuza vibaya. Maandiko inasema Yezebeli alipopata habari wasee wamemuua Nabothi, kakuja akamwambia mzee wake, amuka sasa uchukue ile shamba. Masikini wa Mungu akafa. Mtu huyu atuambiwi, kungekuwa na sister yake wangesaidiana kupiga wale watu, wangesaidiana. Kama kungekuwa na brother yake Nabothi, angekuja asimame pale amwambie hapana, mwezi mkamuua brother yangu sababu ya shamba yake.
Hamwezi. Sasa vita hapo itaanza, lakini yule mtu akawa peke yake, watu hao wakamshinda. Maana kutoka mwanzo Yezebeli na mzee wake wako wawili, na wameinua watu wawili, na wamekuwa watu wanne wote kusaidiana kuua mtu huyu. Maana mashetani wanataka kujadiliana kama vile Mungu huwa anafanya. Biblia inasema Shadraka na Meshaki na Abednego waliporushwa katika moto, kulionekana mtu wa nne. Wao wakatengeneza namba 4, wakatengeneza namba 4, nao waone kwamba kuna mtu pale anaweza akawasaidia. Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego, mtu wa nne aliwasaidia. Lakini hapa tunaona mtu wa nne bado ni mtu wa devil worshiper, anamwaga damu isiyo na hatia. Ni wangapi tuko pamoja?
Amen.
Pigia Yesu kelele. Nasema ujumbe wa Yezebeli, ujumbe wa Yezebeli utamgeuka mwenyewe.
Yes. Yes.
Ujumbe waliotuma kwako utawageuka wenyewe.
Yes. Yes.
Biblia inasema ya kwamba,
Walionekana wanne.
maandiko inasema ya kwamba wakamuua, lakini Mungu akatumana. Mungu akasema, enda kutana na ule mtu umwambie nimekasirika na mahali damu ya Nabothi mbwa ambao ameikunywa pale yake, hapo hapo ndio mambo itakuwa namna hiyo. Mambo ikaanza kumrudia. Chochote kile utamtendea mtu tena ukijua kinaweza kikatendwa kwako.
Yes.
Alitenda akijua Mungu haoni.
Yes.
Lakini hapo hapo akienda kuruka kwa ile shamba akakutana na mtumishi wa Mungu. Akamwambia, sikia nikwambie.
Yes.
Kuna kitu unafanya. Mfalme akashtuka akamuuliza, adui yangu Elija, tumekutana. Akamwambia, tumekutana na nimekupata. Kuna watu leo wakitoka hapa, Mungu atatuma watu wakutane na maadui wako, watawasababisha kuwaweka chini kwa jina la Yesu. Na mimi ndio nimetangulia na kusema huu si ule wakati wa Nabothi wa kwanza. Na kabla uangamie, Mungu atumane kwanza.
Yes.
Kabla wakuangamize, Mungu atumane kwanza.
Yes. Yes.
Kutumwe malaika, kutumwe mtu ambaye atakutetea.
Yes. Yes.
Ndio ukawe na Mungu, ukawe na malaika wa kukutetea.
Yes.
Nabothi wa kwanza walimwangalia, maana hakuwa na mtu wa kumtetea.
Yes.
Watu wakamvamia wakamuua.
Yes.
Lakini wewe muombe Mungu leo, umwambie kabla wafanye hayo mambo wamekusudia kufanya kwangu, Bwana tuma Elisha Mtishbi akutane na hao watu kabla hawajaangamiza maisha yao.
Yes. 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 Yes.
Pigia Yesu makofi. Kabla hawajaingia kwa shamba yangu, Jehova Shammah, wakutane na moto wako.
Yes. Yes.
Wakutane na moto wako. Kama ni wachawi, wakutane na moto wa Mungu.
Yes.
Kabla waanze kufikiria maisha yako, Bwana akawaweke chini kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen.
Maandiko inasema ya kwamba mfalme akarudi akaanguka chini akanyenyekea, lakini hawezi akarudisha mwili wa mtu, hawezi akarudisha moyo wa mtu, hawezi akarudisha roho ya mtu ambayo imeondoka. Hawezi akamuumba ule mtu bila alimbondwa mbondwa na mawe akafa kilia. My God and my Father, nasema kuna mtu amekutupia mawe, lakini kabla hujaangamia, kabla dada yako hajaangamia, kabla mama yako hajaangamia, Mungu anatumana tena.
Yes. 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 Yes.
Mungu atatumana kabla, na hapo ndio utaona ukuu wa Mungu wako.
Yes. Yes.
Nabothi wa kwanza hakuwa na mtu wa kumsaidia, lakini Nabothi wa pili, nasema kuna mtu anaitisha mtu. Nabothi hakuitisha mtu kwa Mungu. Nabothi hakuitisha mtu, alichukuliwa masikini. Pengine angewaambia basi nitampatia ile shamba, lakini Nabothi alikuwa amekataa, akasema Hapana. Na akaondoka akiwa ameshikilia kile ambacho ako nacho, akashikilia imani. Kile Baba amekupatia leo usiachilie, shikilia. Kile Baba amekupatia leo usiachilie, shikilia kabisa.
Yes. Yes.
Ni kwa maana ni kitu cha maana kwako.
Yes.
Ni wangapi tuko pamoja? Yezebeli akaletewa ujumbe, kaambiwa kama vile umetenda mambo kama hayo, kaandika barua, damu yako mbwa watailambalamba pale pale, damu ya Nabothi mbwa walisherekea. Kuna watu wakikuja Nairobi, maisha yao ilibadilishwa na wachawi, masomo ikabadilishwa. Nyayo zenu leo Bwana akazibatiza na moto. Kama walikuwekea uchawi, kasema enda na hiyo, hizo nyayo zikatakaswa na damu ya Yesu leo, kwamba kule unaenda utaenda kwa ofisi yako.
Yes. Yes.
Maana kile kilikuwa kimekamata nyayo zako kama uchawi, basi kitakuwa kimeshindwa nguvu.
Yes. Amen.
Eliya Mtishbi atatokelezea sasa masaa ya maombi, atatokelezea.
Yes.
Usikia akikemea Ahabu, akimwambia toka kwa shamba ya huyu, toka kwa maisha ya huyu, kabla hajaondoka aone Mungu wake amempigania.
Yes. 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 Yes.
Wache watoto wako wakiwa sawa, kwani hao watu wanamaliza watu mapema. Unaangushwa, hujui yule mtoto wako atasoma aje. Huwezi ukajua wale watamtesa, huwezi ukajua wale watainuka sababu yake. Mtoto amezoea mama, mtoto amezoea baba. Akitoka kwa shule atakuja kama amekimbia, maana anajua mahali mama anamwekeanga chakula. Lakini akipata mgeni atasimama na aanze kuuliza, mtu huyu nitamwanzia wapi? Maana hamjazoeana, hajazoeana na mtu huyu mwingine. Lakini akikuja kule kwa mama, utasikia mama akiteta, hey, wewe acha kufanya hivi. Lakini akikuja apate mwingine, atalia, aseme kama mama angekuwa hapa singepata shida hii. Mtoto huyu ataanza kutumwa maji, ataanza kufanyishwa kazi ngumu, atabaki akilia akisema kama baba angekuwa leo mtu huyu angenifanyia hivi. Lakini Nabothi alilia tu, akavumilia. Watu wakainua mawe makubwa wakamtupia Nabothi. Maskini wa Mungu akaanguka chini. Maandiko inataja mambo ya damu. Naona Nabothi akigongwa na kichwa, damu ikaanza kutoka. Mtu akikutupia mawe na huku, unaweza ukasikia vibaya, unaweza ukisikia kuondoka kwako, damu ikateremka. Mungu akiona tu, na Mungu akakasirika, Nabothi akaondoka. Kuna watu wameamua kukutoa kwa dunia hii kwa staili fulani, lakini kabla waanze kufikiria haya mambo, kabla wakae katika hiyo meza, wacha Bwana akutane na wao. Wacha Bwana akutane na wao. Sijui ni wangapi tunakubaliana mapito yale unapitia. Hebu simama na miguu yako kwanza.
Yes.
Hebu simama na miguu yako.
Yes.
Simama na miguu yako. Mwambie Bwana, mwambie Jehova Shama, kupitia kwa maombi ya leo, naomba Yesu Kristo mwana wa Mungu, watu hao ambao wamejipanga kuhusiana na vita ya kuniangamiza, kuangamiza dada yangu, kuangamiza huyu ndugu, mwambie Bwana sasa, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai asimame atakapo hakutetee.
Yes. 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 Yes.
Nimeona watu wengi wakilia, nimeona watu wengi wakiteswa, nimeona watu wakilia na kuuliza, mbona Yezebeli umeandika barua hii? Yezebeli mbona ameandika nyaraka mbaya? Ni nini umeandikiwa katika maisha? Ni nini wamekuwekea kwa laini yako ya safari?
Ni magonjwa, ni ukosefu wa kazi. Nauliza, Yezebeli amekaa na kina nani akaandika hiyo barua, na ni nini imeandikwa kwako? Swali hiyo ni yako, uone ni nini imeandikwa kwako, ni nini unapitia leo. Yezebeli amesema upigwe na mawe. Tukae. Yezebeli, kuna kitu ameandika katika maisha yako, na nataka ukamwambie Yezebeli, maneno yale umenitengenezea yakakurudie mwenyewe, maana ni maneno mabaya.
Yes.
Safari mbaya ambao umeandika mimi nikapate ajali. Yezebeli, hiyo umeandika ikakuwe ni yako.
Yes.
Wale wameandikiwa kasi kaishi, andika bado, umwambie Yezebeli, Yesu naye ameniandikia kile ambacho nimeshika nishike sana, maana anakuja upesi.
Amen.
Usiachilie kile Baba amekupatia. Usiachilie kile Baba amekupatia.
Yes.
Waliongea kuhusu maisha yako, wakazika chini maisha yako.
Yes.
Basi Bwana anatumana leo, anatuma Mtishbi Elijah.
Yes.
Seme, enda ukutane na wale watu walitesa huyu mama, maana wanakaa mahali fulani.
Yes.
Mungu akiwa juu mbinguni aliona King Ahabu akikaa Samaria, naye akiwa juu mbinguni anaona watesi wako mahali wanakaa, na barua zile wanatengeneza kuhusiana na maisha yako anasielewa. Lakini tumuite leo tumwambie, sisi si Nabothi wa kwanza. Kwanza tunataka atumane kabla mauti. Kuna mtu Mungu atamsaidia leo. My God. Barua ni gani hiyo imeandikwa kwako? Watu hao walimuua Nabothi, hawakutaka kujua huyu ni mtu hana baba. Badilisha. Ni nini imebadilishwa kwako? Ni nini wanataka kubadilisha? Nauliza, ni nini hiyo? Yesu anaweza.
Amen.
Usiachilie kile Bwana amekupatia. Usiachilie maombi. Usimwache Yesu. Mtu huyu alipelekwa pole pole. Pengine hakuwa na uwezo, hata akuwe na kutoka kwa mikono yao, hata akimbie watampata tu, maana ni watu wengi. Lakini mtu mmoja ambaye ameteuliwa na Mungu ataangusha maelfu ya watu, ataangusha maelfu ya watu. Kama wameandika mambo ya umasikini, barua hiyo ni kukatakata na kuichoma na moto wa Roho Mtakatifu. Unaelewa kile kiliandikwa kwenu, kikaandikiwa wale wasichana, kikaandikiwa wale wavulana, kikaandikiwa wasasi. Waraka huo huo. Yesu alipokuwa akizaliwa, akazaliwa kwa mboma ya umasikini. Leo hii ni tajiri. Mtu mmoja Nicodemus akaona maisha ya Yesu na akataka kujua, mbona mtu huyu ametoka kwa nyumba ya umasikini, sasa hivi amekuwa aje mtu mkubwa? Sababu Yesu alilalua ule waraka ulikuwa umeandikwa, nyaraka zote zile zilikuwa zimeandikwa hapo kwao, akaharibu. Sema amen. Na Nicodemus akatafuta kumwona Yesu huyu, amwelezee alitokaje kwa umaskini akakuwa mfalme.
Amen.
Yesu akamwambia, lazima uzaliwe mara ya pili.
Amen.
Nicodemus, lazima uzaliwe mara ya pili. Without that, huwezi ukatoka kwa umaskini. Simama na miguu yako. Nataka twende tukaombe. Kuna mambo.
Yanaweza yakazaliwa tena mara ya pili, na moyo wako ukiwa na uaminifu sana. Nataka tukaingie katika maombi na umwambie Yezebeli, kile umeniandikia kikugeukie mwenyewe, kikupate wewe mwenyewe. Mwambie Bwana, mimi natoka huko kwa Yezebeli, sitakaa huko tena, sitakaa kwa zile vitu nimeandikiwa na Yezebeli. Kataa na hizo barua waliandika, hizo ni barua kidogo za kukatakata. Hakuna mwingine mwenye uwezo kama wewe, hakuna mwingine mwenye uwezo kama wewe. Oh, hakuna mwingine mwenye uwezo kama wewe. Hakuna mwingine mwenye uwezo kama wewe. Oh, hakuna mwingine mwenye uwezo kama wewe. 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 Oh, hakuna mwingine mwenye uwezo kama wewe. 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 Yeye ako na uwezo wa kubadilisha hizo barua. Enda mbele kwake Jehova, mwambie Bwana, mimi sina Mungu wa kwanza juu ya kutendewa kila ubaya wote. Katana na hizo barua waliandika. Jina la Yesu. Katana na hizo barua. Sema kila barua ambayo iliandikwa na Yezebeli, mambo hayo yote yakamrudie mwenyewe. Yezebeli, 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 waraka uliouandika, hayo mambo yote Yezebeli, hayo mambo Yezebeli, yakakurudie mwenyewe, yakakurudie mwenyewe. Mwambie Bwana akayageuze, yamrudie huyo Yezebeli. Chochote kile waliongea, chochote kile waliongea, kwa jina la Yesu Kristo, ukirudishe, warudishie, warudishie, warudishie. Inua mikono yako sasa. Ambia Bwana, hiyo mikono nimeinua ya kivita, hiyo mikono ni ya kupigana na wale wazee wamekaa chini. Hiyo meza, hiyo meza nimeiangusha na mikono hii sasa. Hiyo mikono umeinua, mwambia Bwana aitie nguvu, ndio ukapate nafasi ya kuangusha Akasema ni nini iliandikwa? Na kweli unaona kuna watu wameinuliwa na kweli wanaweza wakachomoka na hii shamba, na kabla wachomoke na hii shamba, kuna neema iko hapa kwanza. Elijah Mtishbi ametumwa na anajua maadui wako mahali wanaishi, basi ukachukue hatua yako. Mtu ambaye anataka nikaombe na yeye na nikaitishe neema kutoka kwake Jehova. Kama kuna waraka umeandikwa kuhusiana na maisha yako, yaani waraka mbaya ambao umeandikiwa wazee na kukatuma watu wa kukilisha kwamba ni kukili kwa uongo, ndio mali yako iende, ndio afya yako iende, ndio kazi yako iende, kwa jina la Yesu Kristo. Nataka hii meza ambayo imekaliwa na hao wazee ambao wamesoma waraka wako, hiyo meza tuishikishe moto kwa jina la Yesu Kristo, na wazee hao tuwatume mbali kwa jina la Yesu. Tukawaambia wazee, nyinyi mnaoua watu, nyinyi washirikina, kwa jina la Yesu, chochote kile mumeuza, wale mumeuza watu ambao hawana hatia, kwa jina la Yesu, achilieni mali yetu, achilieni mali yetu, achilieni mali yetu. Unaweza ukachukua hatua, nafasi hiyo ni yako. Kila waraka ambao umeandikwa kuhusiana, niwekee hizo picha sasa. Simama hapa kwa hiyo laini. Huo waraka waliweka, sijui ni nini waliweka, sijui ni nini waliandika kwako, lakini kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, waraka huu, kuna malaika naona anatumwa, na kupitia mkesha wa leo haitabaki historia ya shida, haitabakia historia ya kuhangaika. Yesu Kristo ataingililia katikati. Kila vita ataingililia katikati. Sijui ni nani mwingine amebaki akasema mimi ni mmoja, historia tu imeandikwa, na hii historia ni mbaya, wameandika ndio kwetu tusikuja hata kufaulu, kwetu tusikuja hata kufaulu. Historia hii nataka ukaivunje kwa imani, ukamwambie Yezebeli, damu ya mamangu ilikunywa mahali na umbwa, hata yako leo umbwa wataisherekea yako. Dada yako alipata ajali, ndugu yako alipata ajali, wazazi wako waliondoka, ndugu zako waliondoka kwa njia ambazo sikuelewa. Kumbe ni wewe Yezebeli ulikuwa umeandika huu waraka, ulikuwa umeandika nyaraka kama hizi kwamba leo hii nikae nikiwa sina ndugu wa kunisaidia, lakini kuanzia leo na mimi nimepata msaidizi, na mimi nitataja maneno ambayo ni ya kuangamiza ule Yezebeli, na ujumbe wake ukamrudie, ujumbe wake ukamsumbue kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni mapito ya aina gani, haijalishi aliandika nini. My God and my Father. Oh my God and my Father. Oh my God. Oh yes. Nitauliza wachungaji wale tuko na wao, watapita wakiweka mkono, na mimi nitakuja nyuma yao niongee na Yezebeli na niongee na ule waraka walioandika. Nitakuja nikitoa hiyo waliandika, nikuletee uhai. Kwa hivyo wachungaji, nafasi nawapatia mkatamke maneno kuhusiana na wale watu, mkawakomboe. Unaweza kuwa nyinyi ndio Elijah Mtishbi wa leo, nami itakuja nyuma yenu kwa ajili ya kukemea King Ahab atoke kwa maisha, atoke kwa maisha yenu. Na leo hii kuna mtu maisha yake itakuwa sawa. Oh Jesus. Eli ni jina, Eli ni jina, Tu hapo wakitamka maneno, na mimi nitakuja nyuma yao, ukombozi ukifanyika. Eli ni jina, Eli ni jina, Eli ni jina la Yesu, Eli ni jina la Yesu takatifu. Eli ni jina, Eli ni jina, Eli ni jina la Yesu. Haleluya, wewe takatifu. Eli ni jina, Eli ni jina, Eli ni jina la Yesu. Eli ni jina, Eli ni jina, Eli ni jina la Yesu. Eli ni jina, oh, Eli ni jina, Eli ni jina la Yesu. Eli ni jina, Eli ni jina, oh, Eli ni jina, Eli ni jina la Yesu. Eli ni jina, oh, Eli ni jina, Eli ni jina la Yesu. Wa mama, Eli ni jina, Eli ni jina, Eli ni jina la Yesu. Kapa Yesu, Kapa Yesu, Kapa Yesu la Yesu. Anasa kapa Yesu inene, kapa Yesu, kapa Yesu la Yesu. Eli ni jina. Oh, tuinue mikono sasa, wale tuko hapa mbele. Nataka kupita tena kwenu. Nataka niondoe Yezebeli hapa. Yesu huyu atakusaidia. Eli ni jina. Oh, Eli ni jina. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kila barua ambayo imeandikwa, kila barua imeandikiwa Nabothi, angamizi. Bwana, limekataa kwa jina lako. Kila ujumbe ambao umeandikwa kwa huyu mama Yezebeli, nimeona ameandika na ameweka muhuri kwamba huyu mama akateseke sawa na ule waraka umeandikwa. Ujumbe huu sasa, kwa jina la Yesu, I cancel every kind of message. Message ya Yezebeli, message ya Yezebeli, message ya Yezebeli iachilie maisha yako. Message ya Yezebeli, kila wamekuandikia hicho hicho unakielewa, kinaondolewa kwa maisha yako. Yezebeli, Yezebeli, maneno ambayo umeandika ya kurudie mwenyewe, yale maneno ya kurudia mwenyewe.
Maneno ya kurudia mwenyewe Yezebeli. Mwachilie huyu mama Yezebeli. Achilia shamba ya Nabothi. Achilia shamba ya Nabothi. Achilia maisha ya shamba ya Nabothi. Neema ya Bwana ikatoshe kwako. My God and my Father. Kila nyaraka zimeandikwa, nimezirarua kwa moto wa Yesu Kristo. Nimezirarua na kuandika upya tena, kuishi kwako, kuishi kwako kwa miaka mingi. Hakuna kufa tena, hakuna kufa tena. Kifo cha mapema nakikemea, kiachilie maisha yako, kiachilie maisha yako. Kila ujumbe mbaya, kila ujumbe mbaya uachilie, uachilie, uachilie. Mara ya kwanza uachilie, mara ya pili uachilie, na mara ya tatu. My God, hii neema inashuka, hii neema inashuka ni ya ukombozi. Hii neema inashuka ni ya ukombozi. Hii neema inashuka ni ya ukombozi. Neema inashuka ni ya ukombozi. Nyayo zako zinakombolewa kutokana na uchawi wa Yezebeli. Oh, kutokana na uchawi wa Yezebeli. Nyayo, nyayo, nyayo zako. Oh my God and my Father. Oh my Lord Jesus. Nyayo zako zinakombolewa. Nyayo zako zinakombolewa kwa jina la Yesu. Yezebeli, Yezebeli, kile uliandikia huyu mama. Yezebeli, kile umeandikia huyu mama. I cancel, I cancel, I cancel. I speak healing. Ninaleta uhai tena. Ninaleta uhai tena. Yezebeli, kile umeandikia huyu mama. Kile umeandikia huyu mama kutoka kwa miguu yako, uchawi, uchawi, uchawi ulioruka ukiwa msichana mdogo, ukiwa mama, nasema kuanzia sasa hivi uachilie maisha yako. Yezebeli, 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 kile umeandikia huyu mama, navunja kila maagano, navunja kila maagano, navunja kila maagano kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuachiliwa. Nasikia neema mpya inashuka. Inashuka kwa maisha yako. Hii neema inashuka kwa huyu mama. Neema inashuka, milango inafunguka. Yezebeli, kile umeandika naona kinachukuliwa moja kwa moja, naona kinachukuliwa moja kwa moja. Ashina ya magonjwa nao inayeyuka na kwenda, magonjwa yanakauka kwa jina la Yesu, yanakauka, yanakauka, magonjwa yanakauka, yanakauka, magonjwa ya kila aina, magonjwa mwanze kutoka, mwanze kutoka kwa huyu mama, mwanze kutoka kwa huyu mama, mwanze kutoka kwa huyu mama, mwanze kutoka, mwanze kutoka, mwanze kutoka. Burn down your kingdom. In the mighty name of Jesus. Kila laana, kila laana zote, kila laana, waraka huo naona unaondoka. Waraka, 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 waraka unatoka, waraka unatoka, waraka wa Yezebeli. Ati Nabothi anaenda kuuliwa. Nabothi, Nabothi, you are not going to die but you will live. Nabothi, Nabothi, uchawi kwa miguu yako, uchawi kwa miguu yako, miguu yako inakombolewa, miguu yako inakombolewa, miguu yako inakombolewa, unawekwa huru, unawekwa huru kupitia kwa miguu yako. Every power of darkness, every power of darkness, in the name of Jesus, I release new anointing, I release new anointing, I release new anointing. Neema inashuka, neema inashuka kwako, neema iliyofunga, neema ya shetani iliyofunga milango. Nimeleta neema mpya, naleta neema mpya, naleta neema mpya. Miguu yako iwache ikafunguliwe, wache ikafunguliwe. Jiachilie kwa Yesu, jiachilie kwa Yesu, jiachilie kwa Yesu. Nasikia neema mpya, neema mpya, neema mpya, neema mpya inashuka. Uchawi wa kila aina, uchawi wa kila aina, uchawi wa kila aina kwa miguu yako. Naongea na miguu, naongea na miguu yako, naongea na miguu yako. Yezebeli aliandika nini? Yezebeli aliandika nini? Aliandika hautafaulu, aliandika hautafaulu. I cancel every power of darkness. I cancel every power of darkness.
In the name of Jesus. Kila ukosefu, kila ukosefu, kila ukosefu. Nasikia kuna mambo inaondoka, inaachilia maisha yako. Kuna vitu zinaondoka, kuna mambo inaondoka, kuna mambo inaondoka, kuna mambo inaachilia maisha yako. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, my God, my God, my God, oh my God. Nataja jina la Yesu, nataja jina la Yesu mara saba, naitaja mara saba, maana kila uchawi uliokufunga, uchawi ambao unakatalia kwa maisha yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu utaachilia.
Yes. Jina la Yesu. Achilia.
Nasema utaachilia, nasema utaachilia.
Achilia. Achilia.
Leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako. Jina Jesus mara ya kwanza, jina Jesus, jina Jesus mara ya kwanza, mara ya pili jina Jesus, mara ya pili jina Jesus, mara ya tatu jina Jesus, mara ya nne jina Jesus, mara ya tano jina Jesus, oh jina Jesus, mara ya sita jina Jesus, mara ya saba sema achiliwe, sema achiliwe, sema achiliwe in the name of
Yes. Jesus. Achilia. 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 Jesus.
my God, my Lord Jesus.
Oh.
Oh my God and my Father.
Yes.
Thank you Jesus. Neema ya Bwana, damu ya Yesu kufunike. Aliyoua baba yako, yule aliua baba yako, namuua leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila laini za wachawi, kila laini za wachawi nimezikamata. Kule ambao hakuweza, kule ambako baba hakuweza, baba akakuacha mapema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kule hakuweza kufika, na wewe utafika huko. Nimekuombea sasa, milango ikafunguke, milango ikafunguke. Maajenti wote, maajenti wote, maajenti wote waachilie maisha yako in Jesus mighty name.
Achilia.
Damu ya Yesu husafisha kabisa, damu ya Yesu husafisha kabisa. Father, I thank you. You are the Lord Jesus. Chochote kile Yezebeli ameandika kuhusiana na huyu msichana, naomba Bwana uchawi wa mbinguni, nyayo zote Bwana zilizotekwa nyara, hizi nyayo Bwana wa mabwana, nateka nyara nguvu za wachawi, nateka nyara mambo ya ibilisi, nateka nyara mambo ya ibilisi, nateka nyara mambo ya ibilisi.
Yes.
Waraka huo, waraka huo, waraka huo, kile wameandika kwako, I cancel by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Kile waliweka kwenu nimekiondoa, kile waliweka kwenu nakiondoa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Neema ikashuke, neema ikashuke, neema ikashuke, hii neema ikashuke.
Ikashuke. Ikashuke. Ikashuke.
Kila uchawi, kila njia zimefungwa, nimezifungua sasa in the name of Jesus.
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes.
Anza kuachiliwa, anza kuachiliwa.
Achiliwa. Achiliwa.
Mateso yachomoke yaende, magonjwa yachomoke yaende, yaende.
Yaende. Yaende. Yes.
Sema achiliwe, sema achiliwe in the name of Jesus, my God and my Father.
Achiliwe. Achiliwe. Jesus.
Thank you Jesus.
Yes.
Wewe ni Bwana, haubadiliki milele yote.
Yes.
Wachawi wa nyumbani walioteka nyara maisha yako, kama vile walimteka nyara mtumishi wa Mungu Nabothi, nimewashika mateka, nimewashika mateka, nimewashika mateka. Ewe shetani, ishiwa na nguvu, ishiwa na nguvu, ishiwa na nguvu, ishiwa na nguvu.
Yes. Ishiwa. Ishiwa. Ishiwa na nguvu.
I release new power, new power, new anointing, new anointing, new anointing, new anointing.
Yes, name of Jesus. The name of Yes.
Neema inashuka, neema inashuka ya ukombozi, ya ukombozi, ya ukombozi, ya ukombozi, ya ukombozi.
Kashuka. Kashuka. Yes. Yes. Yes.
Miguu yako ikafunguliwe, miguu yako ikafunguliwe.
Kwa jina la Yesu. Afunguliwe.
Kila aina zote za nyoka nimezikanyanga kwa damu ya Yesu, nimezikanyanga kwa damu ya Yesu.
Yes. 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 Damu ya Yesu.
Kuanzia leo Yezebeli hana uwezo wa kukuua tena.
Yes. Yes. Yes.
Yezebeli na wazee wake wote nimewaangamiza katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
My God and my Oh Lord Jesus. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu husafisha kabisa.
Oh, yes.
Nakuamrisha katika jina la Yesu.
Yes.
Yezebeli, waraka wa huyu mama uliandika, I cancel every power of darkness.
Yes. Yes. Yes.
Achilia huyu mama, mwanze kuama na kwenda, mwanze kuama na kwenda, mwanze kuama na kwenda.
Yes. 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 Teketeza. Karibu.
Achilia maisha yake, achilia maisha yake in the name of Jesus.
Karibu. Achilia. Yes.
Wewe shetani, wewe shetani, toka kwa huyu mama, toka kwa huyu mama, toka kwa huyu mama, toka kwa huyu mama.
Yes. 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 Yes.
Anza kuama, anza kupaa juu, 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 anza kuachilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake.
Yes. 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 Achilia. Achilia.
Ah, yes.
Yes.
Oh, yes.
Yes.
Achilia maisha yake, maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake.
Achilia. Yes. Achilia. Achilia. Achilia.
Yezebeli, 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 achilia Nabothi, achilia Nabothi, achilia Nabothi, achilia Nabothi, achilia maisha yake, achilia maisha yake.
Yes. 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 Achilia. Yes. Achilia. Achilia. Achilia.
In the name of Jesus.
Achilia. Yes.
Nafundisha kila nguvu zote za giza siachilie huyu mama, na watuma tena baharini, na watuma baharini.
Yes. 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 Yes.
Huyu mama namfunika na damu ya Yesu.
Yes.
Kila maroho yote ya kumsumbua kwa jina la Yesu hayatakuwa na uwezo, hayatakuwa na uwezo.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Na wachoma na damu ya Yesu, na wachoma na damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Magonjwa ya kila aina iachilie maisha yake, na watuma tena baharini, kuachilie huyu mama.
Yes. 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 Achilia.
Father, I thank you.
Yes.
Father, I thank you.
Yes.
Lord, I thank you.
Yes.
Huyu mama umweke huru kuanzia sasa.
Yes. Yes. Yes.
Kila laini za wachawi na waganga zote zimeangamizwa na moto wako Jehova.
Yes. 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 Yes.
I set you free.
Yes.
Jesus mighty name.
Yes.
Simama na miguu yako,
Yes.
msaidie kusimama.
Yes.
Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la nguvu zote. Oh, jina la Yesu lipewe sifa. Hey, jina la Yesu lipewe sifa. Thank you, Jesus.
Yes.
I surround you with the blood of Jesus.
Yes.
Kesi zote za shetani hazitakuja kwako tena.
Yes. Yes.
Bwana amekuweka huru kuanzia leo, umefanyika kiumbe kipya.
Yes. Yes.
Yezebeli kazi yake imekwisha, Nabothi akapate uhai tena.
Yes. Yes.
In Jesus mighty name.
Yes.
Na kupatia nguvu mpya, utawala mpya.
Yes. Yes.
Yeyote ambaye atakuja kwako utamkemea na kinywa chako.
Yes. Yes.
Maneno yale utatumia kumkemea yule ibilisi yatakuwa na moto, yatakuwa na ushindi.
Yes. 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 Yes.
I bless you in Jesus mighty name.
Yes. Yes.
Oh my God. Inua mikono yako sasa, simama na miguu yako. Yezebeli hawezi kuwa na uwezo pamoja na wazee wake, haitawezekana. Ni wewe Wewe Bwana ni wewe, wewe Bwana. Wewe Bwana ni wewe, wewe Bwana. Kila laini zote zilizoandikiwa wewe.
Maroho ya ulevi yaliyoandikwa kwa huyu kijana, Yesu Kristo, nyaraka zote za Yezebeli ambao zimeandikwa kumaliza Nabothi. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, komboa maisha ya huyu kijana, komboa maisha ya huyu kijana, maana wewe Yesu ukasema ya kwamba haukukuja kwa wale Bwana wa mabwana walikuwa sawa, lakini ulikuja kwa wale wenye dhambi. Kwa Bwana mkomboe kijana huyu. Kila waraka ambao umeandikwa, in the name of Jesus, every power of darkness, every power of darkness, kila roho zote za uganga, kila ulevi, kila ulevi, naangamiza laini za wachawi waliotega nyara safari ya maisha yako na kukomboa tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Every power, every power of darkness, chochote kile kilifunga maisha yako kuanzia sasa hivi natamka kiachilie maisha yako, natamka kiachilie maisha yako in the name of Jesus, in the name of Jesus, achilia maisha yao, Achilia of Jesus.
Achilia.
Kila laini, kila laini, kila laini, kila laini, kila waraka, kila waraka nimeukosesha nguvu in the name of Jesus.
Disconnect. Disconnect.
Kuanzia leo, maroho ya nyoka, maroho ya nyoka, maroho ya nyoka, maroho ya nyoka yaanze kutoweka na kwenda. Kila maroho yote ya nyoka, kila maroho yote ya nyoka, Yezebeli, na kuweka huru, na kuweka huru Nabothi, na kuweka huru Nabothi in the name of Jesus. Kila laini za wachawi walioweka kwako, natoa hiyo laini, natoa hiyo laini, natoa hiyo laini, Bwana akapate kuokoa maisha yako in the name of Jesus. Oh my God and my Father, I surround you with the blood of Jesus. Maroho ya ulevi huyu namwandikia kuwa muumini mkubwa, achilia maisha yake, achilia maisha yake. Waraka wa ulevi ulioandikwa kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, come out, come out, come out, come out. Kila ulevi, kila ulevi, kila ulevi, kila ulevi, kila maroho, kila barua, kila barua, kila barua, nairarua kwa jina la Yesu, nairarua kwa jina la Yesu. Achilia huyu, achilia huyu, achilia huyu, achilia maisha yake. Na watuma baharini, na watuma baharini, na watuma baharini. Mwanze kuama, mwanze kuama, mwanze kuama, mwanze kuama. Achilia yeye, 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 achilia yeye. In the name of
Jesus.
I set you. Simama na miguu yako. Njia yangu ni moja, njia yangu ni Yesu.
Njia yangu ni moja, njia yangu ni
Alisha Simama ukae mahali.
Shamba yako, maana yule amechukua shamba hata yeye ameondolewa. Nabothi, shamba lako imebaki na nani? Njia yako ikuwe ni Yesu. Yesu atabaki kuwa rafiki mwema. Atabaki na kila kitu yako yote. Atabaki na kila kitu yote. Yesu huyu ni mwema, ni rafiki wa karibu. Hata ukiondoka atabaki akiangalia watoto wako. Hata ukiondoka atabaki na wale watakuwa nyuma yako. Maana ni rafiki mwema. Nabothi, Nabothi, Nabothi umeondoka. Nabothi umeacha shamba. Sababu kuna watu wamekuinukia. Nabothi, oh my God. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Mwambie Bwana, I don't want to go before my days. Mwambie Bwana, sitaki kifo cha mapema. Sitaki kamati ambayo inakaa chini iniache mimi nikaache shamba yangu na watoto wangu. Jiombee mwenyewe sasa. Jiombee. Mwambie Bwana, mimi si kama Nabothi wa kwanza. Mimi naomba Bwana ukatumane. Bwana, naomba kwangu, tuma msaada. Baba, naomba tuma msaada. Baba, naomba Baba, tuma msaada. Baba, nawindwa mimi, tuma msaada. Baba, nawindwa kweli, tuma msaada. Baba, naomba tuma msaada. Baba, naomba Baba, tuma msaada. Inua mikono yako juu. Baba, ninakushukuru ni kwa ajili ya ujumbe wa Yezebeli, kwamba utamgeuka mwenyewe. Kwamba Mungu chochote Yezebeli ameandika na akakaa chini kwa meza na wale wazee, Mungu uishie milele. Na wakainua watu wasiofaa, wachawi na waganga. Mungu uishie milele, kushika mateka nyota za watu. Kuanzia sasa Mungu uishie milele. Kitendo waliotenda kikawarudie wenyewe. Na Bwana wa mabwana ukafungue watu wako. Bwana, wakasonge mbele. Milango ambayo ilikuwa imefungwa na shetani, songa mbele ukawafungulie Jehova. Wewe ni Mungu na hubadiliki milele yote. Asante ni kwa maana Bwana wewe ni Mungu. Na huwezi kubadilika. Lakini unaweza ukabadilika mwenyewe, ukararua barua zile zimeandikwa na wachawi. Barua zile zimeandikwa na Yezebeli. Bwana wa mabwana, unaweza ukazirarua. Hivyo ndivyo Bwana wa mabwana, kila nyaraka ambao Bwana iliwekwa kwa mfuko wa mtu atembee nayo kwa jina la Yesu, naichoma na moto wako Bwana. Naichoma na moto wako mahali iliwekwa Jehova. Ichomeke na isiongee tena kuhusiana na Nabothi. Watu hao wote nawafunika na damu yako. Nawafunika na damu yako. Kila Jezebeli ambaye anaenda kuinuka, kila King Ahabu anaenda kuinuka, watu wasiofaa wawili wataenda kuinuka. Bwana wa mabwana, inuka na Shadraka na Meshaki na Abednego. Na wakiwa watatu uongeze mtu wa nne ambao ni mwana wako Yesu Kristo. Aonekane pale Yesu akiokoa watu. Asante Bwana wa Bwana. Maana umesikia maombi ya leo. Kuna maisha ya mtu umeweka huru. Na hatarudi pale alikuwa tena. Meza ya wale wazee, Bwana, nimeiharibu katika jina lako.
Oh, yes.
Na kuweka meza ya matarajio mema na success kwa watu wako.
Yes.
Jesus' name we pray.
Amen.